Nyagwara.
Basi nani arme ya boye babetelaka yango kaka wapi sima? Babetelaka yango liboso.
Tabarumiza ule. Bombe yango wana eboyi ko exploser.
Bolingi kaka ye nde akende liboso na nani na rapi. A explose.
Eboyi.
Ekendaki nani mosika. Ekendaki mosika.
Ado atie wana.
Ha, tobeta monguna.
Trois antennes yango oyo.
Haya, omoni.
Oyo nde Dragonov. Appellation ambulance.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda na habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Januari 7 mwaka wa 2025. Tunakuletea matangazo yetu ya jioni. Leo tukizungumzia kuhusu hali ya mapambano makali yaliyoripotiwa katika maeneo ya wilaya ya Masisi, haswa sehemu za milima inayoinukia au kuinamia mji wa Sake. Mji wa Sake ni mji ambao unapatikana takriban kilomita 27 kutoka maskani ya mkoa wa Kivu Kaskazini, mji wa Goma. Kwa mujibu wa habari tulizopata mchana mwa leo ni kwamba wapiganaji wa M23 na RDF jeshi la Rwanda waliweza kushambulia ngome za jeshi la taifa FARDC, na hiyo ni kutoka kwenye milima ya Kimoka na Kihuli. Lakini hata hivyo mapambano makali yakaweza kuzuka, hali iliyopelekea wapiganaji wa M23 na RDF jeshi la Rwanda kuweza kutuma kombora iliyokwenda kuanguka kwenye nyumba ya wakaaji na kupelekea maafa, huku kukiripotiwa vifo na majeruhi. Lakini habari tulizozipata mchana mwa leo zasema kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na vijana wazalendo waliweza kuwafuatilia hao waliowashambulia, yaani RDF jeshi la Rwanda, hadi kule walikotoka, hata wakaweza kuwang'oa au kuwaondoa sehemu ambazo walikuwa wakikalia, na hizo si sehemu zingine bali ni Kihuli, haswa milima inayojulikana kama vile eneo linalopatikana Antena 3, sehemu hizo za Sake. Duru nyingi za mahali zasema kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo walifanyikiwa kuweza kuwafukuza hao wapiganaji wa M23 na RDF jeshi la Rwanda mahali walipokuwa, na hivi mapambano yaliendelea hadi sehemu za kando kando. Hayo ndiyo yaliyoripotiwa au matukio ya mchana mwa Jumanne ya tarehe Januari 7 mwaka wa 2025 kuhusiana na mapambano yaliyoripotiwa kwenye maeneo ya wilaya ya Masisi, haswa sehemu za Sake, nafasi ambako wapiganaji wa M23 na RDF jeshi la Rwanda waliposhambulia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na vijana wazalendo. Kwa mwisho, matukio ni kwamba jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo waliweza kupata ushindi dhidi ya hao waliowavamia kwenye sehemu hizo. Basi tuyaachie majira muda ya kesho na kesho kutwa, hatuna budi kuwaletea yale ambayo yataweza kujiri.
Nyagwara.
Basi nani arme ya boye babetelaka yango kaka wapi sima? Babetelaka yango liboso.
Tabarumiza ule. Bombe yango wana eboyi ko exploser.
Bolingi kaka ye nde akende liboso na nani na rapi. A explose.
Eboyi.
Ekendaki nani mosika. Ekendaki mosika.
Ado atie wana.
Kile nitakachokuomba wewe mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, ili tuje kwa kishindo zaidi, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujabone, usikose kujabone, yaani kabla ya kuondoka uweze kusubscribe, uweze kulike, uweze kucomment na kushare kwa wengine. Itatupatia nguvu zaidi, na kesho tutakuletea yanayojiri.
Hivi usipitwe na habari. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, nimekushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Asante.
Ah, wana
Bien soda.
Breton mkuu.
Bien commanda.
Merci.
Guda.
Guda.
Bango.
Guda. Guda. Mons. Guda.
Abengi azondima te na ye barazondima te.
Bakonzi bapanga bato beta bapanga.
Tokomisa bango na suka.
Komanda batayo.